Alright, karibu wale wapenzi wa kuangalia filamu, movies mbalimbali pamoja na TV series. So leo nataka tuzungumzie series moja ya mwaka huu 2019 ambayo inaitwa The Fix, ambayo inarushwa na channel ya ABC kule Marekani. Now The Fix ni series ambayo ni ya kisheria zaidi, tunaita legal drama. Ni ya kisheria zaidi ambapo kuna mwanadada anaitwa Maya Travis humu ndani ambaye anashindwa kesi fulani ambayo alikuwa anataka amtaitishe na aingie kumfunga huyu actor fulani ambaye alikuwa akiingia kwenye mahusiano huwa anapiga sana wale wanawake ambao wanakuwa nao kwenye mahusiano na kuwaua. Kwa aliwaua wasichana wawili, mmoja akiwa ni mke wake, mmoja akiwa ni kama girlfriend wake, lakini sasa wakashindwa kumtaitisha mahakamani. Kwa katika ile legal drama pale mahakamani na nini, mwisho siku wanakuja kushindwa, then baada hapo anakuwa yuko very devastated, disappointed, anaondoka kabisa Washington, anaenda kuishi mbali kabisa kwa miaka 8. Then baada hapo anakuja kusikia tena kwamba jamaa limeua tena, so inabidi arudi kwenda kusaidia wenzake kwamba kuhakikisha sasa hivi kwamba jamaa anaingia mahakamani moja kwa moja. So ni series nzuri kama nilivyosema, ni mwaka huu 2019 kwa wale wanaopenda mambo ya kisheria, mambo ya crimes hizi mbalimbali, lakini pia uchunguzi wa hapa na pale na vitu kama so. Ni series moja nzuri na makini sana. Imecast waigizaji maarufu sana kama mdada huyu Robin Tunney ambaye ndo ameact kama Maya Travis. Kuna Adam Rayner ambaye ameact kama Matthew. Kuna huyu Adewale Akinnuoye ambaye ndo ameact kama huyo actor sasa ambaye ni Black America fulani ambaye sasa huyo ni ubabe mwingi kwenye mapenzi na mwisho siku anaua kila naye naye kwenye mapenzi. Then kuna Mary Dangi ambaye ameact kama CJ ambaye ni msaidizi wa wanafanya kazi pamoja na Maya Travis. Kuna Scott Hohen ambaye ameact kama Ezra Wolf. Jamaa amenifurahisha sana humu ndani. Yeye ndo alikuwa wakili wa huyu bad guy, huyu actor ambaye anapiga sana wanawake na anapata kesi. Lakini kila mara akienda mahakamani huyu jamaa anapiga kila njama kuhakikisha jamaa mteja wake anatoka. So I like this guy na he was very funny, Ezra Wolf. Ukiangalia series unaweza kumuelewa vizuri. Then kuna Breckin Meyer ambaye ameact kama Alan West ambaye ameact kama ndo DEA District Attorney, na pamoja na huyu mdada ambaye alikuja kuwa Mola anaitwa Mouzhan Makar. So ni series moja makini sana, pata time ya kuiangalia then nipe feedback umeionaje na nini na vitu kama hivyo. Caution ni kwamba haina action. Haina action kwa wale ambao unategemea ngumi, sijui kukimbiza kimbizana magari na nini, sijui haina hizo vitu. So unatakiwa usikilize zaidi na uwe mfuatiliaji wa stories, kwa sababu kila siku zinavyokwenda unagundua evidence hii, then kuna hichi, kuna hiki na hiki. So angalia ile kitu toka mwanzo mpaka mwisho, unapokuja kugundua kwamba muuaji ni nani, je, jamaa aliua kweli au jamaa hakuua kweli, na je mchongo ulikoje kwaje mpaka mwisho kumefikia pale. So get time to watch this, alafu utaniambia issue imekuwaje. Mpaka next time tutakapokuja na movie nyingine au series nyingine. Sasa hivi check hii kitu. Kwa wale ambao mmecheki, nipeni hapo mmeikubali hii series kwa kiwango gani na vitu kama hivyo. Thank you so much. Have a good day.